Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Bwana dansa wa Diamond Platinumz, dansa mkubwa sana, ama naweza nikasema yeye ni kama vile ndo head au naweza nikasema captain wa madansa pale WCB, Mozee Iyobo, ambaye tunafahamu vyema kabisa kwamba alikuwa katika mahusiano na Aunty Ezekiel na wakaweza kuzaa mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Koku. Sasa mambo yamekuwa makubwa sana, as we know kwamba waliweza kutengana, lakini mara tu baada ya kuweza kutengana, Aunty Ezekiel aliweza kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi na aliyekuwa mpenzi wa Ruby. Nadhani unamfahamu vyema kabisa mwanadada Ruby. Sasa yule jamaa ambaye alikuwa anafahamika Kusa, of course, aliweza kujiingiza katika mahusiano na Aunty Ezekiel, lakini mwisho wa siku mambo yakawa makubwa zaidi mara tu baada ya Ruby kuweza kuachika sasa kwa upande wa Kusa, mara baada ya Kusa kuweza kumwacha Ruby na kuweza kwenda kwa Aunty Ezekiel. Sasa huku Ruby akawa peke yake, na hukule tukaanza kuona Mozee Iyobo kaachika na Aunty Ezekiel, na Aunty Ezekiel akajiingiza katika mahusiano na Kusa. Sasa kitu ambacho kimeweza kujitokeza mara tu baada ya wawili hawa Mozee Iyobo na Ruby, naweza nikasema wajane maana wameweza kujikuta sasa wameingia katika penzi jipya mara tu baada ya kuweza kuonekana kwa moja ya vitu ambavyo vimeweza kuonekana kwa siku ya leo. Sasa makubwa yameweza kuibuka mara baada ya Mozee Iyobo na Ruby kuweza kujikuta wameingia katika mahusiano mara pap. Bana, mambo ni mazito kinomanoma. Bana, tafadhali tu ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa uweze kujua ukweli wote ambao wameweza kujitokeza, lakini pia uweze kujua full information ambayo imeweza kujitokeza kuhusiana na mapenzi ya Ruby pamoja na Mozee Iyobo. Lakini jambo pia ambalo wameweza kulifanya Aunty Ezekiel baada ya mapenzi hayo kuweza kujitokeza kuwa rasmi ni jambo kubwa sana. So tunataka kutambua kila kitu kupitia hapa King Po TV. Kikubwa kama ambavyo nimekwambia, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Lakini usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po, so ukiadd friend tutaconfirm faster. Lakini Instagram ukitufollow tutafollow back and then kama utakuwa na ujumbe wote maandishi usisite kabisa kuweza kututumia, au sio? Bana, mambo yamekuwa ni ya kunoga fulani hivi mapenzi kiukweli. Bana, aliyeumba mapenzi haya bana, lakini yote ya yote Mwenyezi Mungu ndiye anayepanga. Bana, tumeweza kuona the way ambavyo Ruby ameweza kuteseka kwa kipindi kirefu sana mara tu baada ya kuweza kuachana na mpenzi wake ambaye walikishwa kupata mtoto mmoja. Ruby alipokuwa na mahusiano na Kusa waliweza kufanikiwa kuwa na mtoto mmoja, lakini mwisho wa siku mahusiano yao yakaja kuvunjika mara baada ya jini Kisilani kuweza kuingilia kati. Hapa namzungumzia Aunty Ezekiel. Haina maana kwamba Aunty Ezekiel ni jini Kisilani, hapana. Mapenzi siku zote ndivyo alivyo. Sasa mara tu baada ya Aunty Ezekiel kuweza kumwacha Mozee Iyobo na kujiingiza katika mahusiano na Kusa, na Kusa naye akamwacha Ruby akiwa na mtoto bana, lakini pia huku kumbuka kwamba Aunty Ezekiel anamwacha Mozee Iyobo tayari naye Mozee Iyobo akiwa na mtoto. Kwa kuna kama mzunguko fulani ambako kameweza kujitokeza hapa. Sasa mara tu baada ya Aunty Ezekiel kumwacha Mozee Iyobo, Mozee Iyobo naye tuliweza kuona kwamba yuko solo, yani yuko single kabisa, hakuwahi kuonyesha kabisa kama yupo katika mahusiano na mtu yeyote. Lakini pia kwa upande wa Ruby tukaja kuona ukimya sana, hakuwahi kabisa kujihusisha na mahusiano yoyote kimapenzi na mtu yeyote. Bana, mambo ni mazito kinoma noma. Sasa ikumbukwe leo ni siku ya birthday ya Mozee Iyobo na ni siku kubwa sana kwa upande wa Mozee Iyobo kwa sababu ni siku yake ya kumbukizi za kuzaliwa, Kumbukizi ya kuzaliwa. Sasa mara baada tu ya siku hii ya leo basi jambo kubwa sana limeweza kujitokeza mara baada ya kuweza kuonekana kwa picha. Kwanza tulianza tu kuona Picha tu zikisambaa, lakini picha hizo zilikuwa zinamuonyesha Mozee Iyobo akiwa kama amefumba macho hivi, alafu mikono ni ya kike, lakini hatukujua kabisa kwamba ni mdada gani huyo, ni nani ambaye yupo katika macho ya Mozee Iyobo. Lakini kwa tetesi za hapa na pale tukaja kusikia kwamba Mozee Iyobo yupo katika mahusiano mapya na msichana mwingine, lakini hatukujua ni nani kutokana na the way ambavyo alikuwa akimficha sura. Sasa kitu ambacho kimeweza kuonekana kwa siku ya leo na kuweza kufungua akili za watu ni mara baada tu ya Ruby kuweza kumposti Mozee Iyobo na kuweza kuandika kwanza ujumbe huu ambao na kusomea hapa. Ruby kupitia akaunti yake ya Instagram akaweza kuposti picha amemshika kifua Mozee Iyobo. Yaani Mozee Iyobo kashika kifua na mwanamke, lakini haikuonekana ni nani, lakini rangi kama ambavyo tumeweza kuona the way ambavyo inaonekana hapo ni rangi fulani nyeupe. Yaani Ruby alivyoposti hiyo picha akaandika hivi, happy birthday Baba Cookie, Cookie of course, nakupenda sana na unajua bane, happy birthday Baba Cookie, nakupenda sana na unajua, kwamba hawa mapenzi yao kumbe yalikuwa yameanza kitambo sana, maana Ruby ameweza kuzungumza kwamba nakupenda sana na unajua kwamba nakupenda. Lakini pia mara baada tu kuandika ujumbe huo, tumeweza kuona pia Mozee Iyobo kupitia akaunti yake ya Instagram naye akaandika thanks for the love mama. Thanks for the love mama. Afu aka mention pale I am Ruby Africa. Bana. Bana, mambo ni ya moto kweli kweli. Kumbe wameweza kudhihirisha kwamba wapo katika mahusiano, yani Mozee Iyobo pamoja na Ruby wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Haya bwana, yale ndio anasema kwamba piga kule nipige huku. Wewe si umetoka kwako, si umetoka kwangu na mimi naenda kwako. Ndo hii sasa imeweza kuleta maana kamili ya mahusiano. Bana, mambo ni mazito kinoma noma, na wengi wameweza kujadili mahusiano ya Mozee Iyobo pamoja na Ruby kusema kwamba sasa bado wao zamu ya kuweza kutotoa, yani Ruby aweze kumzalia mtoto Mozee Iyobo, iwe ngoma draw, kwa sababu Kusa yes kamchukua Aunty Ezekiel sio mbaya, na ameweza kupata mtoto mwingine. Sasa Mozee Iyobo kamchukua Ruby sio mbaya, basi nao anatakiwa aweze kupata mtoto imradi ngoma iwe draw. Umiza ni kuumize, ndo hiki ambacho kimeweza kujitokeza. Tafadhali sana mpenzi mfuatiliaji wa King Po TV, nahitaji maoni yako hapo chini, uniambie the way ambavyo wewe umeweza kuona penzi hili jipya kati ya Mozee Iyobo dancer wa Diamond Platinumz na Ruby. As we know, Ruby ni mwimbaji ambaye yuko vyema kabisa. Basi lolote lile hapo chini, sehemu nzuri kabisa kuandika comment, angusha maoni yako hapo tuweze kujuzana kipi ambacho wewe umeweza kukiona kuhusiana na mapenzi haya ya Ruby pamoja na Mozee Iyobo. Tafadhali sana usisahau kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po Socket Friend. Utatisha baraa zaidi. Oi, na hii ni King Po TV, the best quality.